Yes, wapenzi watazamaji, ndani ya show ya Olivisoro7 Media, hii ndio barabara ambapo nakanyaga nikienda kwa msitu, ambapo naenda kwa tembesha moja kwa moja muweze kujua. Yes, nimekaribia. So nimekaribia, unasikia magari zinapita and it's a good. Acha nionyeshe. Okay, alright, watu wangu. Hii msitu ndio hii nimekaribia. Oh, ukisikia tu ni kelele ya magari zinapita, iko karibu na lami, right? Hizi ni magari sijui zinaenda Burundi ama zinaenda wapi. Zenye zimebeba matoke, sijui zenye zimebeba watu, right? Ukiona kwa umbali kabisa ni msitu ambapo inafurahisha macho ukiona. So nimeamua tu nitembee as me only, nikiwa mi peke yangu, na nitawatembesha niwaonyeshe kabisa. Yes, sitaenda mbali, nitajaribu kuwaonyesha. Yes, wapenzi watazamaji, hii ni Olivisoro7 Media. Nimekuja kuwatembesha kwa msitu ambapo nimefika nikasema it's okay, let me show my friends, my people how the forest is. Hii msitu inaitwa Jashef, sijui kama mnanielewa. So nimeamua niwatembeshe moja kwa moja, niwapeleke moja tukianza hadi mwisho. Thank you so much kwa kunifollow na kwa kunisubscribe hapo. Ambia friends wako anifollow, anisubscribe, comments, right? Tukitembea hii msitu pamoja. Thank you so much watu wangu, nawapenda sana. Alright. Hii miti mnayoona hii ndio wanatengeneza nayo mbao. Yes, mbao za kujenga, mbao za kutengeneza mamilango, madirisha na kadhalika. So kwa utaratibu nimesema it's okay, watu wangu, let me show you something. Kwa hii msitu niliacha kitambo. It's some 10 years ago kama sijafika. So niliacha kama hizi mamiti ziko ndogo, lakini nimeona zimekuwa kubwa na zimekuwa kubwa. Thank you so much watu wangu, nawapenda sana, right? Imigwegwe, it's in a different colors. Yeah, we have this ambayo iko na yellow kando na green, alafu tuko na ingine ambayo naonyesha hapo mbele iko na green light. Yeah, it's a green light. Yeah, I'll show you everything watu wangu. Yes, wapenzi watazamaji wa Olivisoro7 Media. Sijui kama hii mnajua, wenye wanajua watatuambia, but mimi najua kwa kilugha ya nyumbani inaitwa imigwegwe. Hii kitu ndio inatengeneza some crafts. Yes, wacha nikaribia ingine juu haifanani. Kuna yenye ni green nimeona somewhere hapa. So let me go and show you that. Yes. Wapenzi watazamaji, hiyo ndio nilikuwa naambia inakaa green ni imigwegwe, inatengeneza some crafts. Sijui nitawaonyesha pia. So hii migwegwe iko na kitu kama shape hapa.
Ukiangalia vibaya inaweza kudunga mkono na uumie. And appreciating for you. You are supporting me to subscribe on Olivisoro Media. Nawapenda sana watu wangu. It's a good days and I wanna appreciate your works for me. Thank you so much. It's Olivisoro Media. Nitaendelea kuwaonyesha moja kwa moja nikiwatembesha kwa hii msitu. Ni vitu mingi ambavyo ziko hapa ndani, lakini mtanisaidia na mtaniweza kuniambia wenye wanajua. Zingine najua kwa lugha ya nyumbani. It's okay. Thank you so much. Yaani watu wangu, ukifika kwa hii msitu kuna vitu mingi sana za kupendeza na za kushangaza. Hebu kijaribu kuangalia, hizi ni holes nimepata zimechimbwa, sijui ni madudu zinachimba chimba ndio ziishi ndani. Yes. Yaani nimetembea nimeona everything, it's a good and it's a perfect. Yeah. Kuna mimea ingine nimekutana nayo hapa watu wangu, na iko na mamiba. Yes. Ina iko na mamiba na imependeza sana. Sijui jina yake maana it's more years kama sijafika hapa, vitu zingine nikikutana nao sijui, but mtanielewa watu wangu. Yeah. Kwa ukaribu naona ni mamiba kabisa. Ukianguka ndani utajua hujui. Yeah, this is the really, really, really msitu nimekutana nayo. It's a biggest forest. It's near with my village. Hapa kabisa ndio nilikuwa natembea pia mimi nikitafuta kuni. It's a good and it's a perfect. Yeah. Ndio hii kabisa. Yeah. Yes, watu wangu, unaona mtoto ako hapo chini anatembea. Ukiweza kumkaribia anatafuta kuni ya kupika. So hizi mamiti wakati zinakaa sana na jua inachoma, hizo zenye zinateremuka, hiyo matawi yake yenye inateremuka wanaokota, anaenda anapika nayo. Hiyo ni kuni kabisa. Yeah. It's a fantastic village. Yes. So kile ambacho nawaambia, usiende mbali na usahau kwenu. Yeah, itabidi utembee na uone right and everything. Yeah. Hii nayo yenye iko hapa inaitwa umuyenzi. Let me show you. Inamwaga kitu kama maziwa hivi. Yes. Hiyo maziwa hiyo ya white ukiona ikianguka kwa macho, macho hivyo ndio inaenda. Hakuna kuona tena. Yeah. So unaona ni msitu ambayo imechanganya na everything. Yeah. Hii ni miti ndogo ambapo inamea. So mimi niliacha ikiwa size hii, lakini unaona imegrow, zimekuwa kubwa kubwa. Let me show kitu ingine hapa. Hii nayo ikikushika mpenzi mtazamaji, hakuna kutoka kabisa. Kishiki imeshika. Yes, wapenzi watazamaji, hii ndio nawaambia. Hii nayo ikishika imeshika. Ukiangalia kabisa iko na mamiba yake hivi. Yes. Cameraman atatuzumia tuonyeshe. Unaona? Iko na kitu kama miba. Hii miba ikishika nguo imeshika, hakuna kutoka. So ukikutana na shida kabisa uanguke hapa ndani, jua siku yako ndio hiyo, hauwezi pita kabisa. Yes, wapenzi watazamaji, I wanna show everything. Thank you so much kwa kunifuatilia kwa show ya leo. It's Olivisoro7 Media. Nawashukuru sana. Msaada wenu nishauona, penye nipo ni kwa ajili yenu. Shout out my people. Thank you so much. Usahau kusubscribe, like na kushare. Thank you.